Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha mpango wa kuwa na hospitali kubwa ya hadhi ile ya wilaya katika kila halmashauri, na ndio inayojengwa hapa leo hii. Hii ndio hospitali ya halmashauri hii ya Newala. Ile kule mjini ni hospitali ya halmashauri ile ya mji zenye hadhi zinazofanana. Kitoka hapa mgonjwa, rufaa yako ni Mtwara, hospitali ya rufaa, na ukitakiwa kwenda mbali zaidi unapata rufaa ya kwenda hospitali ya kanda iko pale Mikindani. Sasa wana Mtwara mnataka nini? Jipigieni makofi. Mama Samia oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI alipokuja hapa alizungumzia afya na akaeleza mkakati wa wizara yake wa kuboresha huduma za afya. Lakini nataka niwaambie, na serikali hii Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona Watanzania hatuhangaiki swala la dawa hospitalini. Kila mgonjwa akienda hospitali dawa azikute kule. Kila halmashauri inapata mgao wa dawa kutoka MSD na mfuko wa afya unaitwa Basket Fund, na halmashauri hii inapata pesa sio chini ya milioni 45 kila mwezi. Nataka niwaambie wananchi, Dr. Samia Suluhu Hassan analeta hizi fedha, hataki kusikia mwananchi anakwenda hospitalini alafu daktari unamwandikia madawa, unamwelekeza kanunue duka la Kitangari pale, wakati dawa na pesa ipo. Narudia tena, Dr. Samia Suluhu Hassan analeta hapa milioni 56 kila mwezi kwenye halmashauri hii, sio kule Newala mji, halmashauri ya wilaya hii mpya hii yenye vituo hivi vinne, zahanati hizo chache na hospitali ambayo haijaanza. Ukituleta miezi mitatu mitatu, milioni 200 kama na 10 na ngapi, 20 na ngapi, 18 huko. Sasa swala la dawa hapa hakuna tatizo lolote, utalipata hapo hapo kituoni dawa. Rais hataki kusikia mwananchi unakwenda unaandikiwa cheti, alafu anakuambia cheti hicho nenda pale Kitangari, kuna duka moja linaitwa Lupanda sijui, nenda duka la Lupanda kanunue dawa. Unasikia DMO marufuku. Mkuu wa wilaya simamia hili, wananchi wasipate shida, dawa zipatikane vituoni. Nunua dawa za magonjwa ya maeneo hayo.
Serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeshatoa zaidi ya bilioni 117 na kujenga vituo 234 vya afya kote nchini kwa ajili ya kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Hapa katika halmashauri hii ya Newala DC, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari wamepokea milioni 250 katika kituo cha afya Malatu ambacho kinajengwa na tayari kuna fedha imetengwa milioni 150 kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika kituo hichi cha afya cha Malatu. Hivi alivyovitaja Mheshimiwa Mbunge, wana Newala DC wawe na imani na serikali yao hii awamu ya sita itatafuta pesa na pale zitapopatikana tutaendelea kujenga vituo vya afya vya kimkakati katika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Newala DC na haya maeneo ya Nandwahi, Mkwedu, vile vile na Chihangu kama Mheshimiwa Mbunge ambavyo ameomba.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Maji, moja ya jukumu letu kubwa ni kuhakikisha taasisi za umma kama shule, vituo vya afya, zahanati, hospitalini, sokoni, tunapeleka huduma ya maji ya uhakika. Hapa shuleni pia tumeleta maji, maji yanapatikana. Watoto mnapata maji hampati? Nilitaka kujihakikishia isije ikawa yanatoka sisi tunapokuja, kwa sababu maji yapo, tunaamini yanachochea ufaulu wenu, ndivyo sivyo? Tutumie vizuri maji, tuhakikishe ukienda kutumia bomba, ukifungua, ukimaliza funga, ili usimsababishie mwalimu mkuu bili kubwa, afu kesho akashindwa kulipa bili, maji yakakatwa, si ndio eh? Lakini yote hayo mtambue jitihada za Mheshimiwa Rais, mama yetu, bibi yenu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndiyo anasisitiza na sisi tunatekeleza. Kwa hiyo huduma hii ya maji mnayoendelea kuipata hapa shuleni, tutaendelea Kuimarisha. Ameleta shilingi bilioni 84. Tuna mradi mkubwa wa Makonde na namna ambavyo tutaendelea kukamilisha mradi ule. Hapa kuna tenki kubwa la milioni 6, ujazo wa milioni 6, alafu linakuja kusambaza. Kwa hiyo hii idadi ya maji mnayoyapokea kwa sasa yatakwenda kuimarika zaidi mara tatu zaidi.